Sema nini ndani yake kitabuni, oh, kitabuni. Rudi rudi kwa Mola Manani, rudi rudi kasema nini ndani yake kitabuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha tukaweza kufika katika vipindi vyetu hivi adhimu sana. Lakini leo tumeamua kuwaletea tiba ambayo inatokana na mbaazi. Kama tunavyosema au kama tunavyojua kwamba mbaazi una majina mengi sana. Kuna majina mengi Waswahili wameapa mbaazi, lakini sisi ambao tunajua masala ya tiba tunajua kwamba mbaazi una jambo adhimu kubwa sana kwa mtu ambaye amepatwa na sihr au amepatwa na uchawi. Na huu mbaazi wachawi wanautumia katika mambo yao ili mradi kukuroga wewe katika maisha. Anaweza mchawi nyumbani kwako akaja usiku, halafu akakata mbaazi akautupa mbaazi kwanza, halafu ndo akaweza kuingia katika nyumba yako. Ina maana anatumia kama ni uwanja wa ndege wake. Lakini mbaazi huu unaweza kutumia katika kumpiga mchawi katika maisha yako, yule ambaye amekudhuru katika njia mbalimbali. Kuna watu wanadhuriwa leo wapo katika nchi mbalimbali. Kuna watu wanadhuriwa leo katika ndoa. Kuna watu wanadhuriwa leo katika aina mbalimbali. Basi tumia majani ya mbaazi ili mradi kuweza kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dua yake, ili mradi ya kuondoshea yale matatizo ambayo unayo. Na mbaazi una siri gani? Siri katika mbaazi kuna siri 15. Lakini leo nitataja siri walau tano ambazo mbaazi unazo ili mradi wewe uweze kujua, na alafu nitakufahamisha unawezaje kujitibu sihir kupitia mbaazi. Siri ya kwanza, mbaazi anauogopa mchawi. Kama tunavyofahamu, inna sahara, hakika wachawi, yajtamiuna fil laili wan nahar, wanajikusanya usiku na mchana. Kwa hiyo mtu ambaye ameupanda mbaazi katika nyumba yake au katika sehemu yake ya nje au ndani, basi mara nyingi mchawi akifika katika nyumba hiyo, kama kuna mbaazi, anapata shida kidogo kuingia katika ile nyumba mpaka atumie nguvu ya ziada. Na nguvu ya ziada kwanza lazima ule mbaazi asababishe kwamba auharibu, ina maana unaharibiwa. Na ndio maana katika baadhi ya nyumba utakuta mbaazi labda kila ukipandwa basi unakuwa haukui, unatiliwa maji haukui, mara unakatika, mara unakufa, kwa sababu mchawi huwa anauchezea katika njia mbalimbali. Hii ndio siri ya kwanza. Siri ya kwanza kwamba mchawi anapokuja katika nyumba yako, basi inashindikana yeye kuingia katika nyumba ikiwa kuna mbaazi. Sharti ya pili ambalo au jambo la pili la siri ya mbaazi, mbaazi kwa mtu ambaye amepata matatizo ya sihr, anapotumia katika kukoga na kuutwanga mbaazi ule katika hajaraini au mawe mawili, akautwanga, halafu yale maji yake akasomea dua, akaweza kujipaka pale pale, basi ile siru ibtali bilahdhatan wahida, ile sihri inaweza kuondoka kupitia huu mbaazi kwa sekunde moja. Yani tuangalie basi ile sekunde ambayo ya kubatilisha sihri, na maana mbaazi una siri kubwa ya kubatilisha ule uchawi ambao umefanywa. Lakini siri ya tatu, mbaazi ni hazina kubwa lisaharatu lirabtu wa tanqiduhu min uyuni, ni siri kubwa kwamba ya kujificha, yani kificho kwa mchawi ambaye anakufata katika njia za usiku. Na maana mbaazi ni kificho. Mtu aliyekogea mbaazi akatumia kama tiba baada ya kufata yale masharti ya ile dua, akatumia mbaazi katika kama kinga kwake, basi huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanya wale wachawi wakija pale wanaona habaan mansura, hawamuoni. Yani ni kama kinga ya kwamba kama ni nguo ambayo unaweza kujifunika usiku kwa nyakati zile ambazo unazo labda umelala labda usiku au wakati wa mchana. Kwa unapotumia mbaazi, basi wale washirikina wanapokuja katika ile hali labda ya kuruka, hali ya kukujia katika njia za kificho, hawawezi kukuona ikiwa utatumia mbaazi kama vile ambavyo nitakavyokueleza. Lakini siri nyingine ya sita, mbaazi huu, mzizi wa mbaazi. Mzizi wa mbaazi kwa mtu ambaye atakuwa ana matatizo ya sihr, unachukuliwa mzizi wa mbaazi, linachukuliwa dafu, unatiwa ule mzizi wa mbaazi, halafu inasoma dua maalum, halafu anapewa kunywa. Ina maana akipewa kunywa, basi ile sihri iliyoganda katika mwili inaweza kutoka katika njia ya mkojo au njia ya kinyesi. Na kusudia anapokwenda chooni, basi inatoka ile sihri, au katika njia ya mkojo ile sihri inatoka. Lakini je, huu mbaazi utautumiaje au kwa namna gani kuondosha sihr? Kama tunavyojua as-sihri ni mashtaqun sabiyun.
Wasummiya sihru liannahu waqa'u llaili, sihri ni mashtaka ya mtu mbaya kwako katika maisha yako, kukufanyia uadui ili mradi uondokane na neema ambazo Mungu amekupa au upate maradhi. Kwa hiyo waqa'u llaili, anafanya usiku mshirikina, au nahari au mchana, yeye hatizami muda gani akufanya le. Utajikomandi vipi kupitia dua? Maana lazima humbadhi ni asbabu tu, lakini wa kuomba kwanza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu unatumia hizi dawa kama Mtume alivyosema, tibu mardhakum bidawa, jitibuni maradhi yenu kutumia dawa. Kwa hiyo huu ni moja katika dawa kubwa ambayo unaweza kuitumia liibtalu sihri, katika kuondosha ile siri. Nitakufahamisha jinsi gani ya kutumia mbaazi katika kuondosha sihri. Kwa mfano, unaweza kuchukua majani ya mbaazi haya, majani ya mbaazi haya unaweza kuyahesabu. Kwa mfano 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ukapata majani 14. Majani 14 ya mbaazi haya ukayachukua hivi hivi yalivyo, ukasoma dua hizi za kubatilisha sihr, halafu baadaye ukayatwanga ukayatia katika chupa, halafu ukayatikisa pamoja na maji, halafu nitakufahamisha jinsi gani ya kuweza kuyatumia. Baada ya kuyatwanga haya majani ukayatia katika chupa, utasoma dua hii au utasoma aya hizi kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya ya kwanza, waqala Musa ma jituhum bihi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yusli amala almufsidin. Inafahamika aya hii, qala Musa ma jituhum bihi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yusli amala almufsidin. Utaisoma aya hii walau mara 52 au mara 54. Lakini aya pili unatumia mbaazi huo huo kuisoma ili mradi kuondosha sihri, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr yuallimuna an-nasa as-sihr yuallimuna an-nasa as-sihr. Hii yuallimuna an-nasa as-sihr utairudia rudia kadri utakavyoweza kuipata, huku umeyakamata majani yako ya mbaazi ikiwa 14 ikiwa 17. Lakini aya nyingine pale Musa alipoambiwa tupa bakora yako, wakatupa Firauni bakora zao, lakini Nabii Musa akatupa fimbo yake, wakasema qala Musa ma jitukum bihi sihr inna Allaha sayubtilu, tumeizungumza. Lakini fa aujasa fi nafsi khifata Musa qulna la takhafu innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talfaqu ma sana'u innama sana'u kaida sahir innama sana'u kaida sahir innama sana'u kaida sahir. Utairudia aya hii, innama sana'u kaida sahir wala yufligu sahiru haisu ata wala yufligu sahiru haisu ata. Ukimaliza alafu utapuliza ule mbaazi, utaupuliza huku umeushika hapo, kumbuka hujautwanga bado ule mbaazi, wala yufligu sa'iru haisu ata wala yufligu sa'iru haisu ata. Lakini ukitoka katika aya hiyo utakwenda katika aya nyingine kumuomba Mwenyezi Mungu, kuisoma katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema amana ar-rasula bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw ata'na rabbana wa la ta'mil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu 'anna wa'fu lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Utapuliza tena yale majani yako ya mbaazi ili mradi kupata kinga, kuupa nguvu ule mbaazi, kwa sababu sharti la kwanza lazima umuombe Allah, alafu ndo baadaye ifuate dawa. Lakini aya nyingine unaweza kuisoma kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema la tudrikuhu al-absar wa huwa yudrikuhu al-absar wa huwa al-latiful khabir inna rabbi latifun liman yasha innahu huwas samiul alim laysa laha min duni llahi kashifa. Hii kashifa unaweza kuirudia laisa laha min duni llahi kashifa, ukairudia laisa laha min duni llahi kashifa, laisa laha min duni kashifa, halafu utasoma fa'asallahu an ya'ti bil fathi min indahu la tadri la'alla Allaha yuhdisu ba'da dhalika amra, la tadri la'alla Allahu yuhdisu ba'da dhalika amra. Hizi aya wallahi alazim na kusomea au na kutolea zimo katika Qur'ani, ili mradi uweze kufanya maajabu kabisa na ukapata jambo lako lile likaweza kuwa katika kutumia humbazi. Kwa hiyo unapotumia mbazi huu, baada ya aya hizo unaweza sasa ukayatoa majani mfano wa hivi, unalitoa jani la kwanza bismillahil kafi bismillahil maafi, jani la pili bismillahil kafi bismillahil maafi, jani la tatu bismillahil kafi bismillahil maafi, Jani la nne bismillah kafi bismillah maafi, mpaka unamaliza majani yote, alafu unatia katika sehemu ya kutwanga, iwe chungu au sahani au chochote, alafu unatwanga yale majani. Baada ya kuyatwanga yale majani, utapata unga wake ule mbaazi. Baada ya kupata unga wake, halafu hapo utatafuta maji kidogo, utatia, utaitikisa hivi. Wakati umeyatikisa yale maji yako utakuwa tayari yashaungana ungana vizuri, halafu unaweka chini. Baada ya kuweka chini, utaswali rakaa mbili. Rakaa mbili hizo, sura ya kwanza utasoma alhamdu na wallaili idha yaghsha wan nahari idha tajalla. Lakini sura ya pili utasoma alhamdu na ilafi Quraish ilafihim ri'lata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf wa amanahum min khawf wa amanahum min khawf. Utairudia kadri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyokuwezesha katika kuirudia ile wa amanahum min khawf. Kwa hiyo baada ya kuitwanga tayari umeweka vizuri, halafu utachukua maji yale utaweza kukoga kuanzia hapa kuja chini. Utakoga muda kwa siku mara mbili, asubuhi na usiku, na maana utatumia mara mbili. Lakini mengine utaweza kuyatia katika kama beseni au sehemu, halafu utakanyaga katika miguu yako huku ukinyosha kidole juu ukisoma dua hii: Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma antal malikul mulki tu'ti al-mulka man tasha wa tu'izzu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layli Allahumma lakal hamdu kama kulliga daiman wa absattu biha qa'iman wa nadhattu biha sha'iban na'udhu billahi min ahli al-kufri wash-shirki was-sihri wad-dalal wa nusalli ala al-hadi al-bashir was-siraj al-munir. Allahumma abtil as-sihri rumitu fil bihar Allahumma abtil as-sihri rumitu fil bihari wa ajnihati at-tuyur Allahumma abtil as-sihri madfunan ta'ata al-bihari madfuna ta'ata al-bihari Allahumma abtil as-sihri madfuna ta'ata adh-dhilli Allahumma abtil as-sihri madfuna fil quburi wa rumitu fil bihari. Unasoma zile dua za ibtalu sihri ambazo zinaitwa faku sihri, za kuondosha. Alafu baadaye baada ya kumaliza hayo, yale maji utatumia ndani ya muda wa siku 7. Lakini vile vile hiyo nimekufahamia, asiyatwange, atie katika maji, halafu asome suratu Al-Imran moja, asome suratul Baqara moja, asome suratul Waqi'a moja, na asome suratul Dukhani moja, na asome suratul Fathi, suratul Jinni na suratul Hashri. Hizi sura zote azisome zote kwa pamoja, halafu ayapulize yale maji ikiwa karogwa au kafanyiwa uchawi, kafungwa fungo la chawi, fungo sio la kitu gani, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akaondokana na mtihani. Lakini vile vile mbaazi, chini kuna mzizi. Tunazungumzia mizizi ya mbaazi. Mizizi ya mbaazi, hata mtoto ambaye analia usiku, mtu ambaye anaungsi, mtu ambaye hazai, anaweza kutumia katika njia ambazo nimezieleza. Mbaazi una matumizi mengi sana, sitakuwa na muda kuelezea, lakini hiyo ni moja katika tiba kubwa ya mbaazi. Kwa hiyo inshallah, wewe ambaye una mbaazi au una mbaazi ambao unao, basi hujaujua tiba yake, basi hiyo ndio tiba nimekuonyesha kwa ufupi ya kuweza kukusaidia kwa mtihani ambayo unayo. Lakini vile vile tunapenda kuwataarifu kwamba tumeandaa dua kubwa sana katika siku ya tarehe 11, yani Ramadhani za mwanzoni katikati, tunafanya dua ya faku sihri, dua ya kuondosha uchawi kwa watu wa aina mbalimbali na watu wa duniani ambao wataingia katika dua hii. Na dua hii sadaka yake, kwa sababu watu watafunga na watakuwa mashehe wengi, unachangia shilingi 15,000 kwa mtu mmoja kwa ajili ya kuingia katika dua hii. Ikiwa nyinyi mko familia, basi familia nzima sadaka yenu hiyo hiyo 15,000. Na tunataka tupate ile sadaka ili mradi tuweze kutafuta futari za pale kwa wale wasomaji dua ambayo itafanywa, na tunawaandika watu katika buku, na maana hata kama watu 200 300, kila mtu atatajwa jina lake na familia yake kwa ajili ya faku sihri, kuondosha uchawi. Kuna watu dua hii wataona maajabu makubwa. Kuna watu ambao watapinduka katika nchi za Ulaya wakati inasomwa. Kuna watu ikisomwa dua ile basi watahisi kama kuna vitu vimevuka katika miili yao. Kwa hiyo wewe ambaye umefuatilia channel yetu ya Nuru Cinema, ingia katika dua hii. Dua itafanyika tarehe 11 inshallah biidhnillahi tabaraka taala, kwa sadaka ya shilingi elfu. Msije nikauliza shekhe, sadaka shilingi ngapi? Sadaka yako shilingi 15,000, tupate walau maji, walau patafutu, walau tende pale, walau chochote kwa ajili ya mustadhi ambao watakuja katika dua yetu biidhnillahi tabaraka taala. Kwa hiyo wewe ambaye unafuatilia channel yetu, basi ni nafasi yako kuingia katika kisomo hichi. Utaingiaje? Kuingia, kuna namba inapita ya WhatsApp, namba yangu. Njoo katika WhatsApp niambie, shekhe, nimeona dua Tarehe 11 dua kubwa ya Faku Sihri, nataka niingie mimi na familia yangu. Hiyo dua shekhe, utaratibu wake ukoje? Utaratibu nimeueleza, unachangia shilingi 15,000 kama ni sadaka yako, halafu tunakuandika jina kama familia, kama wewe, kama mke, kama mume, kama watoto. Inshallah mnaingia katika dua hii, huenda mkapata baraka kubwa, kwa sababu kutakuwa kuna dua kubwa, vitasoma vitabu wanaita Faku Sihri ni Ibratu wa Uyuni Nadhar. Kuna kitabu kinaitwa Ibratu wa Uyuni Nadhar. Hiki kitabu ni cha zamani mno, na hata huyu ambaye amefariki marehemu alikuwa kafariki ya miaka 95, mwenyewe kakiandika kwamba usifungue kitabu hichi maana kina hatari, lakini sisi tutaka tukitumie kwa sababu tumuombe Allah, na kuna dua mle zinahitajika za wewe kufunguka. Kwa tutakifungua tutatafuta huo ukurasa ambao alikuwa akiutumia katika kuondosha matatizo mbalimbali, na tumeuona ukurasa huo, tutautumia katika wewe ambaye utaandikisha jina lako katika dua hii ya tarehe 11. Kwa nafasi ni yako biidhnillahi tabaraka taala. Sheikh Salum Damba, mbaazi ni tiba, mbaazi unakuondoshia matatizo, sharti tu muombe Allah na kupita njia zake. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zipo tiba za hasadi, zipo tiba za majini, wapandao kichwani, Sharifu Damba muoneni. Zipo tiba za hasadi, zipo tiba za majini, wapandao kichwani, Sharifu Damba